Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na siasa na vijana, leo katika kitengo cha Let Out Show kwenye runinga ya Tandao, baadhi ya vijana wa Gen Z katika kaunti ya Bungoma wamedai kuwa matakwa yao hayakusikilizwa hata baada yao kuandamana. Wametaka kujua kilichoendelea kwa waliokuwa kwenye mstari wa mbele katika maandamano ambao kwa sasa wamekimya. Aidha, wamekashifu baadhi ya viongozi kutoka wadi ya Mkuyuni kwenye kaunti, kutoka tu kaunti ya Bungoma kwa mapendeleo wakati wa kutoa kandarasi. Katika kitengo cha Let Out Show, vijana hawa walikuwa na haya ya kusema. Tuweze kuungana na mwandishi wetu Nancy Gishuya.
Ni masuala yepi ambayo hayajasuluhishwa ya vijana wa Gen Z? Katika kipindi cha mazungumzo cha runinga ya Tandao, vijana wa Gen Z kutoka kaunti ya Bungoma wameeleza kwamba maandamano hayakuhusu tu mswada wa fedha, bali kulikuwa na masuala mengine yaliyokuwa nyuma ya maandamano hayo, ikiwemo kueleza jinsi shilingi milioni 148 zilivyotumika wakati wa maandalizi ya siku ya Madaraka, sababu ya shilingi bilioni 3.8 za maendeleo zilirejeshwa kwa hazina ya taifa, na kisha kuondoa Monica Fedha kama waziri wa vijana na kumteua kijana mwingine.
Pale mwanzoni ilianza ni kama ilikuwa mambo ya finance bill, lakini haikuwa tu mambo ya finance bill ukiangalia kwenyewe, sababu kulikuwa na agenda mingi sana ambazo kama vijana tulitaka zitatuliwe kuliko na vile walikuwepo kule nyuma, na jinsi vile hawa viongozi walitumia vijana kama mojawapo ya pointi ya kuweza kujizolea kura kuanzia mashinani mpaka kule juu, ndivyo vivyo vivyo pia sisi tumetaka tutumie tu hiyo mbinu ya vijana kuweza kuwauliza, je, wanajukumika vipi? Sababu walitumia vijana kama ajenda ya kujizolea kura.
Vijana hao pia wametaka kujua kilichotokea kwa wanaharakati wa mstari wa mbele ili wakakimya licha ya malalamiko yao kutosikilizwa.
Lakini ukweli upo ya kwamba kuna baadhi ya vijana ambao tayari labda washapewa kitu kidogo na wakakimya. Na jinsi vile nilikuwa nasema, sisi tuko tu, we are like activists. We push the agenda. We are not leading, but we are just pushing the agenda. So sometimes the activists are wanachukuliwa kivibaya ya kana kwamba ni viongozi. Sio viongozi. Hao pia ni activists tu kama mimi pamoja na ndugu yangu Jashi. Na ukiangalia kiundani kabisa, unajua wanasiasa ni wakora sana, wanasiasa ni werevu. Sababu anajua akishakamata akili ya activist ambaye amekuwa anapusha agenda hii, anajua huku nyuma amemaliza wale ambao wamemfuata.
Wameeleza kuwa walitumiwa wakati wa kampeni na viongozi waliowaahidi nafasi za kazi, elimu kwa vijana na uwezeshaji wa vijana, huku wakisema kwamba lengo lao halikuwa kuweka upinzani kwenye serikali, bali kupigania haki zao.
Na tukianza tu labda pale nyuma, wakati viongozi wetu walikuwa wanachapa kampeni, tuliona ya kwamba ajenda kuu sana ya viongozi wetu ilikuwa ni kwamba mambo ya vijana. Sababu hata tukiangalia kuanzia kwa wawakilishi wadi, tukiangalia wabunge, tukiangalia wawakilishi wa wamama, gavana, seneta, mpaka kwa rais, ajenda zao kuu ilikuwa ni kuhusu vijana. Na tulipokuwa tukiangalia katika ajenda zao walipokuwa wakifanya kampeni, ilikuwa ni kwamba kitu cha kwanza ilikuwa ni jinsi vile wataweza kuemploy youths. Alafu ya pili ikakuwa jinsi vile wanaweza empower youths, na kitu ya tatu ikaweza kuwa jinsi vile wanatafuta namna ya kuweza kuwaelimisha hawa vijana.
Vijana hao wanahisi kuna ukosefu wa uwazi na uaminifu katika utoaji wa zabuni katika kata ya Mkuyuni.
Iko na taabu sana upande wa vijana. Mkuyuni Ward, Kabuchai constituency, vijana hawana empowerment, vijana hawana kazi. Kazi zikipatiwa labda kwa county ama kwingine, uongozi naangalia familia. Hata watu ambao wana benefit hasa Mkuyuni Ward, wengi wanatoka nje, hawatoki Mkuyuni Ward. Ukienda tu.
Sasa wametoa wito kwa vijana wenzao wa kaunti ya Bungoma kuacha kupokea pesa kutoka kwa viongozi na kupigania haki zao. Wamewataka kufanya kazi kwa bidii ili kupata maisha bora na kuepuka kutumiwa na viongozi. Runinga ya Tandao imeamua kuandaa kipindi cha Let Out Show katika kata mbalimbali na kuwapa vijana jukwaa la kutoa malalamiko na masuala yao pamoja na kutoa nafasi kwa viongozi kujibu masuala hayo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Nancy Gishuya.